Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kuna kanda hapa ambayo ninaomba tuweze kuizungumzia. Mkenya mmoja, sijui ni maeneo yepi, Mkenya mmoja mwenye anakaa karibu na reli ya gari moshi ameona gari moshi ambalo lilikuwa linapita likiwa limebeba magari mapya. Haya magari kulingana na huyu Mkenya anaeleza kwamba wanasiasa wameanza kujiandaa kwa minajili ya uchaguzi ujao, na wanasiasa hawa ambao wananunua haya magari sio wale ambao ni wa upinzani, la asha, ni wale ambao wako kwa serikali, kwa sababu wao ndio wako na mifereji ya pesa. Ni magari mabichi, ni magari mazuri aina ya V8 yalikuwa yanasafirishwa kwa gari moshi. Kindly subscribe, like video, bonyeza kengele, like video, ninakuomba. Kifanya hivyo una appreciate kazi ambayo ninaifanya. Angalia hii kanda kwanza, ndiposa tuweze kuzungumza.
Eh, man. Nani hizi zinaenda kampeni, hizi za kampeni, Za makampeni.
Hizi za kampeni hizi bwana. Hawa watu wanatubebanga ufala bwana.
Na zote ziko na number plate.
Hizi hawa ndio watakuja kutusumbua 2027. Na hizi magari hizi washindwe, tumewaonea mbali bure kabisa. Tunajua chenye mnapanga. Pitisheni tu, lakini
Eh, man. Nani hizi zinaenda kampeni, hizi za kampeni, Za makampeni.
hizi za kampeni hizi bwana. Hawa watu wanatubebanga ufala bwana.
Na zote ziko na number plate.
Hizi hawa ndio watakuja kutusumbua 2027. Na hizi magari hizi washindwe, tumewaonea mbali bure kabisa. Tunajua chenye mnapanga. Pitisheni tu, lakini tunajua venye tutawafanyia ile kitu. Sisi ndio tunasema.
Ladies and gentlemen, haya ni magari ambayo ni mapya. Hauwezi ukaniambia kwamba wale ambao wamenunua haya magari wako upinzani. Watakuwa upinzani, okay. Kama wako upinzani watakuwa wanatoa wapi pesa? Hakuna. Those people who are purchasing this kind of vehicles wako ndani ya serikali. Hawa ambao wananunua magari kiasi hichi ni the current regime. Imagine as we speak, kuna scandal ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya. Scandal ya mafuta. Kenya imepoteza zaidi ya 2.9 billion. Watu wawili watatu wameshikwa, wamefutwa kazi na wameachiliwa. Because those people who were arrested wiki iliyopita waliachiliwa jana. Na hiyo kesi unajua imeisha hivyo, haiwezi ikaendelea. Lakini kumbuka kwamba walipatikana na shilingi milioni 500. What about zile ambazo walikuwa wameficha kwa nyumba tofauti? Kwa sababu hizi shilingi milioni 500 zilipatikana kwa zile nyumba ambazo wanaishi. Mfano DCI ikuje nyumbani mwangu wapate shilingi milioni 500. What about ukute kwamba niko na nyumba ingine Mombasa, hawajaenda kutafuta pale. Sasa hawa viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto wako na mifereji ya pesa, iwe mbunge, iwe MCA, iwe senator, iwe governor. And these people inaonekana kwamba Ngao ya kuwalinda ni kusema two term. Wao wakisema two term, hata waibe hawawezi wakafuatwa. Mliona huyu gavana wa Samburu, kwa sababu anasema Ruto two term, alitoroka kutoka bunge la Seneti. Hatujaona EACC ikienda kumtafuta kwa kushindwa kuelezea jinsi ambavyo anatumia pesa za ugatuzi. Hatujaona viongozi wakikamatwa ovyo ovyo na EACC wajaribu kueleza jinsi ambavyo wanatumia pesa. Hatujaona. Kitu ambacho tunaona na viongozi kuendelea kujenga nyumba mpya ambazo zinazidi hata zile pesa ambazo wanapokea kwa kila mwezi. Kitu ambacho tunakiona ni viongozi kununua magari ya 20, yani gari la chini kabisa ambalo viongozi hawa wananunua ni ya 20 million. Viongozi hawa wananunua magari ya from 20 and above million. Kama mtoto wa William Ruto anatembea gari fulani sijui inaitwa G-Wagon ni ya 40 million. Hebu jiulize sasa, is this Kenya? When are we going to end corruption? Kama unaona magari yanapita hivi na unaona, acha nikwambie mpenzi mtazamaji, hao wanasiasa wameanza kujiandaa mapema kwa minajili ya uchaguzi ujao, kwa sababu wanajua kwamba hapata kuwepo na mchezo. Hasa wananunua magari ambayo utakuwa unapita nayo ili kuweza kupiga kampeni, magari mazito, magari mabichi. Hizi ni proceeds of corruption, pesa ambazo zimeporwa, zaweza zikawa CDF, zaweza zikawa hizi ambazo tunaongezewa ushuru, zaweza zikawa hizi ambazo wanasiasa wamenunuliwa. Alafu jinsi ambavyo magari haya yanapita, sisi wa Kenya tutakuja tudanganywe, oh, Gachagua ni mbaya, Matiang'i ni mbaya kwa sababu hakuna kisijui ni tumbo kubwa, Gachagua ni mbaya kwa sababu kuna tumbo kubwa, oh, sijui Kalonzo ni mbaya kwa sababu amekaa madarakani 40 years. Lakini sisi hao viongozi ambao wanatuambia hayo, ambao wako kwa serikali, hawajaweza kututafutia suluhisho la kutupatia kazi. Kitu ambacho tunaona ni haya magari ambao wanapitisha tu, badala ya kuwaundia vijana kazi. Yaani tunazidi kupandishiwa ushuru, tunazidi kupandishiwa gharama ya maisha, uchumi unazidi kuharibika, tunazidi kupewa uongo jinsi ambavyo sijui opposition hawajaweza kujipanga, lakini wao walioko serikalini wako biashara, ni magari mabichi wanazidi kununua, na unaona yalikuwa yanasafirishwa. Wanasiasa ambao wako kwa serikali sasa hivi, more so those politicians ambao wanasema two term, almost wote wameweza kununua ndege, almost wote wamenunua ndege. The latest member of parliament to acquire an helicopter is the Nyaribari Chache MP Zaheer Jhanda. Amenunua ndege lake. Sasa mpaka unashangaa watu wanatoa wapi pesa bana? Ukiangalia ndege pesa ambalo linauzwa mpaka unashangaa da, huyu amejiandaa, atapiga kampeni juu ya hewa, atapiga kampeni chini ya, ama atapiga kampeni juu ya barabara. Ukiangalia mshahara ambao wanapokea marupurupu, ukiongeza mpaka na basic salary inaweza ikaenda 1M, lakini ndege yenyewe inanunuliwa 2 billion and above. Mpaka unashangaa da, tunaelekea wapi? Hatuwezi tukaendelea mbele kipindi ambapo pesa zinapotea, wanasiasa wanazidi kununua mandege, wanasiasa wanazidi kununua magari mapya mapya, lakini kwa ground hakuna maendeleo, kwa ground zero development. Na ndio maana nawaambia mpenzi mtazamaji, kama unanitazama, Sijui kama uko kadi. By the way, nitaanza kukuja na kadi yangu hapa kipindi ambapo ninawaambia tukue kadi. Nitaanza, unajua, ili tuweze kubadilisha Kenya lazima tuanzie pale juu mpaka chini. Tusije tukasema kwamba tuondoe pale juu peke yake tuache hapa chini. Hata hapa chini wameoza. Ndio hawa ambao wananunua magari kiasi hichi. Tumalize kutoka juu mpaka chini ili tuweze kumaliza kitu ambacho kinaitwa corruption, mismanagement of Kenyan taxpayers money. Sijui wazo lako ni lipi? With this kind of vehicles, do not expect any development.